Kaimu mkuu wa mkoa wa Geita ambaye ni mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amemwagiza kamanda wa polisi mkoani humo Mponjoli Mwabulambo kuwaondoa askari polisi wote wasiokuwa waadilifu katika kituo kidogo cha Nyarugusu. Taarifa ya Valence Robert inasoma hapa studio.
Bwana Kapufi ametoa agizo hilo baada ya watu 7 wanaodaiwa kuwa ni majambazi wakiwa na marungu na mapanga na nondo kumvamia mfanyabiashara Majaba Masanja nyumbani kwake na kisha kupora dhahabu zenye uzito wa gramu 860 na kiasi cha fedha ambacho hakijafahamika. Tukio hilo la kusikitisha limetokea usiku wa kuamkia jana ambapo mke mkubwa wa mfanyabiashara huyo Rehema Charles na mke mdogo ambaye jina lake halikupatikana mara moja wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao.
Kwa hiyo utaanza maandalizi, RPC utaanza maandalizi leo na kesho, kwa maana kwamba siku ya Alhamisi asubuhi, Alhamisi asubuhi nataka nije hapa niwakute askari wapya na mkuu wa kituo mpya.
Kwa mtindo huu tayari mkuu wa kituo atakuwa ameshindwa kukilea kituo hichi.
Wakitoa malalamiko yao mbele ya kaimu mkuu huyo wa mkoa, baadhi ya wananchi wamelitaka jeshi la polisi kuwa makini katika ulinzi wa raia na mali zao.
Kama jamani, muwahi kwangu, wameingia wajambazi kwangu. Hawa waaskari wa hapa wakaongozana kwenda kwenye saiti yake.
Pigwa risasi kwa sababu taarifa zimeshaenda polisi, tukajua tu maaskari watakuwa tayari wameshakuja, lakini tumekaa tukisubiria maaskari mpaka muda wa saa 8.
Na kama sina 10,000, mtu aliyenikwapulia hata simu anaondoka kifua mbele. Lakini kwa sababu sina 10,000, hawa mkuu wa wilaya warudishe uliko watoa.
Mimi ni Faraja Kihongole, Dar es Salaam.